Yes, kutoka Sudan ambako tumeweka kambi hapa na machampioni ligi kuu soka Tanzania Bara. Tuko na wenyeji hapa Sudan, tuko na Watanzania wanaoishi ndani ya Sudan. Wao watatueleza ni kwa namna gani Sudani ina picha gani haswa na kipi ambacho wanaweza wakatueleza kuelekea mchezo huu Young Africans wanaenda kukutana na hali ya namna gani. Tuko na Kunambi, Mwinyi Kunambi, kiongozi wa hali gani?
Salama, nakuaje?
Safi, kwema?
Kama kawaida.
Sudani nasemaje?
Sudani kama mlivyofika tukawapokea, mliondoka mkarudi, tuliwaahidi kwamba tutawapokea vizuri, ndio kama hivi mnavyoona. Tupo.
Yes. Naomba kwanza kabla tujasonga mbele kwa maana kuangazia ufundi, utueleze tangu Young Africans inawasili, ulikuwepo airport, ni picha ya namna gani ambayo umeipata kwa Young Africans tangu kuwasili kwao ukilinganisha na timu zingine? Geita Gold wamekuja huku, Simba wamekuja huku, ni picha ya namna gani ulioipata kwa Young Africans kuja kwao hapa?
Nadhani Young Africans kuja Sudan ni mara kwanza kama sikosei.
Kwa muda mrefu.
Si kwa muda mrefu sana haijafika Sudan. So walicho expect wakati wanatoka Tanzania ni tofauti walichokikuta. Nakumbuka wakati na wanawasili Yanga, kwa napiga story na Ally Kamwe pale. Akawa ananiambia kwamba yani walichokitarajia kukisikia na wamekuja kukuta vitu tofauti, kwamba kuna amani, shona, hakuna vurugu. Nadhani hata kwenye posti yake amepost. Kwa hiyo ni sehemu ambayo walichokifikiria ni tofauti ambacho walichokikuta. Ni sehemu ambayo iko tulivu na wala hawahitajiki wao kupanic kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni sehemu salama.
Yes, kikubwa ambacho ungeweza kuwatoa hofu mashabiki wa Young Africans, wa Tanzania na wote wapenzi wa soka kuhusiana na Sudani. Tayari kumeanza kuwa na minong'ono, bwana, kule kupo hivi, huku kupo hivi, wewe unaishi hapa. Pengine ni picha namna gani hasa ambayo Sudani wanayo na Wasudani wenyewe wakoje, hususan kwenye swala la football?
Wenyewe wanakuambia siku zote katika maisha, kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Sawa sawa na Sudani. Sudani ukisikia katika maneno ya watu hasa wa Tanzania ni nchi fulani ambayo imekaa labda kigaidi, kuna vurugu, kuna nini, lakini sisi ambao tumeishi hapa kwa muda mrefu, hii nchi tunaifahamu, kuna amani. Obvious mnapokaa katika sehemu kuna mambo ya hapa na pale yanatokea, lakini sio kama watu wanavyotafsiri. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu mashabiki wa Young Africans, timu yao imefika sehemu salama na hakuna tatizo lolote mpaka dakika hii. Kama mnavyoona mazingira yako sawa, ulinzi wa kutosha na support kama ilivyotakiwa kupatikana kwa timu wamepewa. Kwa hiyo ni wao. Kwa hiyo at the end mpira unachezwa katika pitch na katika pitch ni wanaume 22, 11 huku 11 huku. Kwa hiyo mnaweza mkafanywa vyote ambavyo mmevisikia, lakini at the end ndani ya uwanja hachezi shabiki, ndani ya uwanja anacheza Faisal, anacheza Jolu, anacheza Brahman, anacheza Mayele. Kwa hiyo pale ndani ya uwanja hakuna longolongo, quality inaamua.
Quality naamua, na kwa quality walionayo Al Hilal na quality iliyopo ndani ya Young Africans. Hilal unawafahamu vizuri, unawashuhudia kwa ukaribu sana hapa.
Sana. Sana.
Tuweke mezani pale, kwenye mzani, toe to toe, nani unampa nafasi kubwa?
Wote wana nafasi. Wote wana nafasi, lakini kama nilivyosema mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda, kuna kusuluhu. Sometimes unaweza ukawa na quality kubwa lakini mechi hiyo siku ikakukataa. Na kuna muda kuna quality na experience. Hivi vitu viwili mtu akiwa navyo kwa wakati mmoja anakuwa na chance kubwa sana kupata matokeo. By the way, haipi matokeo katika 100%, lakini kuna hali fulani ambayo mtu anakuwa nayo zaidi kidogo kwenye kupata matokeo. Lakini at the end atakayepambana ndio atakayepata matokeo. Quality, Yanga wana quality nzuri, experienced players, futa wanacheza vizuri, ushaona. Kwa hiyo wakiamua kupambana na wakaamua kuthibiti na kusema kwamba hii mechi tunaitaka, basi wanaweza kupata nafasi ya kufuzu katika makundi.
Wanaweza kupata nafasi ya kufuzu kwa makundi. Kunambi, Young Africans wako hapa, Watanzania wako wa kutosha ndani ya Sudan. Kama Watanzania mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnatoa support kwa timu hii kutoka Tanzania, wapenzi wa soka, kuna support yoyote ama kuna jambo lolote ambalo mmeiandaa kwa ajili ya timu wawakilishi kutoka Tanzania?
Siku zote wawakilishi ambao wanatoka Tanzania wakija Sudan, huwaga sisi ushabiki wetu, ule ushindani wetu wote tunaweka pembeni. Tunakuwa nchi moja. Haijalishi mshabiki ni wa timu gani, huyu ni wa huku, huyu ni wa huku, tunaacha yale mambo yetu yote Nyuma tunakuwa kitu kimoja kuishabikia timu ambayo imekuja hapa, kwa sababu Yanga ikija, Simba ikija, haichezi Yanga, haichezi Simba, inacheza Tanzania. Simba ikishinda imeshinda Tanzania, Yanga ikishinda imeshinda Tanzania. Kwa always sisi huwaga tunaisupport timu ambayo imekuja kuiwakilisha nchi yetu. Sisi ni wazalendo, ni sisi watu ambao tunapatikana huku. Kwa hiyo yote atakayekuja hapa, sisi ana support yetu 100%. Na kesho nadhani matokeo utayaona uwanjani tutakapokuwa tuko wengi na mtatuona vibe letu uwanjani kuhakikisha kwamba tunaisupport hii timu katika kila hali na mali mpaka itakapopata ushindi na kuweza kufuzu katika group stage.
Lakini binafsi wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba, Simba damu. Mimi siwezi kuficha mapenzi yangu, lakini at the end inapofika kwamba nchi mbele, kama nchi mbele, basi mimi naitakia kila heri Young Africans katika mchezo wao wa kesho. As I said, quality itaamua.
Quality itaamua. Kunambi anamaliza namna hiyo. Yote ni kuelekea mchezo wa kusaka tiketi ya hatua ya makundi, Young Africans akiwa ugenini kukabiliana na Al Hilal Omdurman, wenyeji kutoka hapa ndani ya Khartoum. Jirani kwa mbali, sidhani kama unaweza ukaiona ni tunakabiliana na mto Nile, tuko nao karibu kabisa mto Nile. Kwa hiyo hapa Young Africans wamefikia, wanapata upepo mwanana kabisa kutoka kwenye mto Nile. Super Diego, shukran sana Mfetu.